UWT mara. Asanteni sana. Na imani hapo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama ametusikia. Ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru Mungu, lakini kukushukuru wewe pamoja na baraza lako hili na hususan kamati yako ya utekelezaji kwa kunipa heshima ya kuja kufungua baraza hili ambalo unakwenda kuhitimisha kazi za jumuiya yako kwa mwaka 2023. Jumuiya hii. Kwa jambo kubwa kutoka kwangu ni kuwaomba chonde chonde kusimamia umoja wenu, uimara wenu na utendaji wenu wa kazi katika kukiimarisha chama kwa kuhakikisha mnafuata taratibu, kanuni, maelekezo na matamko ya viongozi wenu. Hakuna namna nyingine. Na ukifuata kanuni, maelekezo, matamko ya viongozi wenu, nataka nikuthibitishieni ndugu zangu wana UWT hapa, amri kuu ya ninyi kupendana mtakuwa mmeitekeleza. Kwa maana kinachoyumbisha UWT ni watu wachache wanakuja wanaanza kuwalishalisha maneno na kuwatohoa wachache.
Sana. Sema tu pole. Sema.
Sasa kwa nini na wewe usilale sambamba na mtu ambaye unamuona anataka kumfanya mbunge ashindwe kutimiza wajibu wake kwa kipindi mlichomkabidhi? Ndivyo inavyotakiwa. Tutengeneze upendo na heshima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema leo tunaingia mwaka mpya, na naomba tuingie na mambo mapya. Na ili uingie na mambo mapya lazima ukoge yale ya zamani yatoke. Si ndio jamani? Na waombeni, pokeeni upendo mnaopewa na viongozi wenu. Enzini upendo, shikeni upendo na fanyeni kazi za jumuiya. Tukienda hivyo hakuna shida. Tukifika chaguzi alhamdulillah. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu mnielewe ninapozungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti na dada yangu Ndee, wala sizungumzi tu Koka lazima ashinde. Ninachozungumza ni kwamba Mheshimiwa Koka mbunge wenu, mumlinde, mumsimamie, mumsaidie atimize kile mlichomtuma, ili hata kama sikupata kura za kutosha kugombea tena kwa niaba ya chama, niache chama kikiwa salama kwa huyo atakayekuja. Ndicho tunachosimamia. Sasa wengine mnafikiri tunasimamia ili Koka tu lazima ashinde. Hakuna kitu kama hicho. Tunachosimamia, Koka akitoka atoke.
Akiacha jimbo limenyooka na anayekuja apokee jimbo lililo. Ukimdhoofisha Koka ataacha jimbo dhoofu, na jimbo likiwa dhoofu ni hatari kwa ushindi wetu. Hii ndiyo filosofi nataka kina mama na ninyi viongozi ikae kichwani mwenu. Mkiona inafaa, mkimuongezea huyo Koka, alhamdulillah. Lakini sasa hivi mkataba wetu ule tuusimamie. Mimi ndio mtumishi wenu. Kama nyie mnafuga mbwa, mimi ndio mbwa wenu, mnamtuma nenda kakamate pale, nenda kafanye pale. Sasa kama humtunzi yule mbwa, atawendaje kukamata na kufukuza adui? Tujenge chama. Kumbuka viongozi walioko madarakani sasa hivi tunapoongea wana miaka miwili. Wapeni ushirikiano, ni karibu nusu ya kipindi chao. Hilo ndio jambo nataka niliweke kichwani mwenu. Na tunapozungumzia nidhamu katika kazi na katika chama, naomba muweke kando mambo yafuatayo. Pesa za mtu weka kando. Nataka niwaambie, umri wa mtu weka kando, kwa sababu ukiheshimu kanuni na taratibu, umri wake utaheshimika. Elimu ya mtu weka kando. Heshimu mamlaka uliyopewa na chama chako na serikali yako. Basi pendaneni. Mkiendelea hivyo, mwenyekiti unafanyaje? Ni mwanao, umemzaa, uko naye, umemtunza, umemwonyesha shule, hataki. Unamwonyesha chuo, hataki. Unafanyaje? Unaacha dunia inamchapa. Mimi nimesema sitaki unafiki. Nimetoa tu mfano mmoja, mifano iko mingi. Lakini kwa sababu tunaye Cecilia amekuja, na hapa tuko na katibu wetu wa mkoa na mwenyekiti. Mimi nimesema hivi mwenyekiti, nakwenda Moshi kupumzika na ninaoga kabisa. Nikirudi hapa, hata kama Mwanahamisi alikuwa amenichokoza sana, nimemchukia, nataka nikuthibitishie, nikirudi hapa mimi na Mwanahamisi tuko pamoja.
Mkuu hususan wilaya, mkuu yuko Joketi tu. Kama mimi napiga magoti na muhakikishia mbunge, nacheza yena yena mimi na wewe mpaka kieleweke. Na yeye Koka anacheza yena yena na sisi mpaka Mama Samia tena. Wewe ni nani katibu wa UWT wa kata? Na kweli Ndaru nimejipanga, dakika mbili na kupeleka kwenye kamati ya utekelezaji. Ndee hatumtaki kwa sababu na mimi anataka anipeleke, nina mbunge wa mfukoni. Si utaratibu wangu. Subiri. Ninaye Koka tu ndiye niliyemkuta. Na semina yangu niliyepewa na Mama Chatanda, bosi wangu Joketi, ili siku nikikengeuka mseme ndo magoti yale. Ndo yeye anakuja kutuambia mbunge nimempata mwingine. Yatanisuta na nimeokoka. Wengine wasubiri kuokoka wewe. Tuliookoka tumebarikiwa, tuliookoka tuna heshima, tunaomtukuza Mungu ni majemedari, ni Simba wa Yuda anayenguruma. Wewe ni nani usiyemjua Mungu? Kuna mtu aliniambia wewe binti mdogo umeokoka, nikasema nimeona raha za wokovu. Kwa Mungu ni safi. Baada ya kusema haya, huo ni utangulizi, mnijue tu Ndaru nikoje. Na hapo Mungu anawadhalilisha kwamba nani hayuko na Koka, mkatakasike kuanzia leo. Lakini sisi kamati ya utekelezaji, Mama Gama, ni kushukuru, umeshawatambulisha. Dodoma, nani anayejua tutakutana? Kumbuka.
Mmeona tumemweka na picha yake, mwingine asubiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa hizi ajenda sisi tutaendelea baadaye. Umoja wa Wanawake wilaya ya Kibaha mjini, tunayo furaha siku ya leo kukubali kuwa mgeni rasmi katika baraza letu la kikanuni. Wanawake kwa pamoja tunakupongeza kwa jinsi unavyotekeleza ilani ya chama chetu katika jimbo. Tunasema Mungu akupe afya njema, kazi njema na akuongezee hekima katika majukumu yako. Pia tunampongeza mama yetu kipenzi, Mama Selina Koka, jinsi anavyotupenda na kutuunganisha kwa pamoja, kutuwezesha kiuchumi. Kila kata hizo fedha zinaonekana hapo alivitoa vifaa vya michezo, na leo tena kuna ajenda anakabidhi vifaa vya makatibu wangu kwenda kujipanga katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila kata inakuwa na mradi ili kuepuka kuombaomba. Tunasema asante Mheshimiwa Mbunge kwa kumruhusu mama kushirikiana nasi bega kwa bega bila kuchoka. Mungu awatunze. Tunaendelea kujifunza kutoka kwenu kwa jinsi mnavyotulea wana UWT Kibaha mjini kwa upendo, mshikamano. Tuna imani kubwa kwa kuwa wewe ndiye kiunganishi. Hali ya kisiasa katika wilaya ni shwari, isipokuwa tawi la Simbani kuna mgogoro wa wavamizi kwenye eneo la kujenga shule. Mgogoro huu unajulikana na chama, wanaomba kulitatua. Chama cha Mapinduzi bado kinaendelea kukubalika na wananchi, japokuwa vipo vyama vya siasa ambavyo hujitokeza sana wakati wa uchaguzi tu. Wananchi wengi wanaendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi hususan wilaya ya Kibaha mjini. Anawapigania wananchi, wanawake wanyonge. Umoja wa Wanawake wilaya kuanzia tawi kata, tutajipanga kuhakikisha tunavunja makundi ya uchaguzi 2020 ili kuendelea kushika dola na si vinginevyo, tukiamini kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Ya kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwamba wakina mama hawa wana imani na wewe. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru sana katibu wangu wa UWT wilaya ya Kibaha mjini, mama mchungaji. Kwa kipindi ambacho amefika nimemuona ana kasi ya, sijui nisemeje, inaitwaje 4G? 5G. Yaani nimeona kasi yake ni kubwa sana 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 na zaidi ya sana. Sababu saa 1:30 na mkuta tayari kashafika ofisini. Lakini hata tulipokuwa kwenye maandalizi tumeona, makatibu nyinyi mmeona. Asiyependa jumuiya yetu si mwanamke wa Tanzania. Tutamkataa, tutamkataa, tutamkataa. Kwa hivyo na kuhakikisha mgeni rasmi tuko kitu kimoja mbele ya katibu wetu huyu. Na kitu kingine niseme, katibu wetu huyu mimi nimempenda. Nimempenda kwa sababu gani? Mimi napenda kidogo mtu ambaye yuko hivi, si ndio? Akiwa hivi wote tunakuwa hivi, si ndio? Kwa hiyo naona kwa hivyo tutafika mbali. Na kitu kingine nilichomuona katibu, kitu ambacho ninakiomba na nimekiomba na zaidi na sisi tumekiomba, si ndio? Umoja. Katibu wetu nadhani umekuja kwa muda mwafaka kuifanya hii jumuiya iwe kitu kimoja, na ninaamini jumuiya itakuwa vipande, si ndio? Na tutakuwa kitu kimoja, tutafanya kazi bega kwa bega na tutakupa ushirikiano. Kwanza mimi mwenyekiti nitakupa ushirikiano wa kutosha. Tumekwisha weka raba kubwa. Unaambiwa kwenye umeme ukivaa raba huwezi ukakurusha, si ndio? Sasa raba yetu ni Ndaro. Ukipeleka habari ya uongo Ndaro, hata kulazia, hata kufanya hivi na wewe utaona aibu. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja, lakini bado tunafanya kazi na mbunge aliyoko madarakani. Koka ndiyo amekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini tunafanya kazi pamoja na Koka. Kwa hivyo mheshimiwa, nikuhakikishie jumuiya hii, wajumbe wote, kamati ya utekelezaji yote, sekretarieti yote, tuko pamoja na wewe.
Nani? Mitano kwa nani? Mitano kwa nani?